Saa chache baada ya mafuta kupanda bei kwa ongezeko la shilingi 321, madereva bajaji bodaboda Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamesema kupanda kwa mafuta kutawaumiza kwa kiasi kikubwa na kuiomba serikali kuangalia namna ya kushusha bei hiyo ya mafuta. Wamesema kupanda huko kwa mafuta kutawafanya na wao kupandisha nauli, huku wakisema hawawezi kufanya biashara za hasara. Baadhi ya madereva bajaji wanaofanya safari zake kati ya Moshi mjini kwenda Majengo, KCMC, Msaranga leo wamepandisha nauli kutoka shilingi 500 hadi 1000. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, madereva hao wamesema wanalazimika kufanya hivyo kutokana na mafuta kupanda bei.
La mafuta kwa kweli yamepanda juu sana, kiasi ambacho yanatuathiri sisi watu wenye vyombo vya moto, kiasi ambacho unaweza ukamchukua abiria yule ukimwambia labda twende mpaka Langoni au twende mpaka KCMC labda kwa 3000 au kwa Njoro labda 2000 au 1500, bado hataki. Unaona, na bado hapa kazi yenyewe hamna. Unaweza ukakaa pia hapo ukakaa masaa matatu mawili. Unaona bwana, mtu anaweza akatoka Dar es Salaam mpaka akafika hapa Moshi bado hujapata 10,000. Sawa. Lakini sasa tunaomba serikali iangalie hii hali ya mafuta kwa sababu bado tunaumia sisi watu wenye vyombo vya moto. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano pia hata watu wa magari lazima bei itapanda. Sasa kama bei itapanda, wananchi tutashindwa kufanyaje? Watu watashindwa kusafiri. Kwa hiyo tunaomba serikali ifikirie hili swala la mafuta kupanda.
Madereva bajaji, kwa sababu kama mimi natoka Majengo na kuja stendi, imenilazimisha abiria moja anipe 1000 badala ya 500. Serikali liangalieni hili jambo, hata mpunguze kidogo mafuta, maana na sisi tupate pakula.
Nao baadhi ya wananchi wamesema kupanda kwa bei mafuta kuna haja ya serikali kuangalia namna ya kutatua changamoto hiyo, kwani maisha yataendelea kuwa magumu kutokana na hali hiyo ya kiuchumi.
Kupanda kwa mafuta kumetuathiri sana, kumeniathiri sana kwa sababu yanapopanda hivi na ndio yameanza tu leo asubuhi, ina maana yataendelea huko kesho kupanda. Ina maana kila kitu kinachotumia mafuta kitatuathiri kwa sababu kama ni sabuni, kama mafuta ya kula yatasafirishwa, yatabebwa kwenye gari ili yafike hapa tulipo. Maana vitu vitakuwa vimepanda bei sana. Kufua kwetu itakuwa ni shida. Haya mafuta ya kula itakuwa ni shida, nondo kujenga itakuwa ni shida. Yaani kwa kipindi hichi, yaani tunamkumbuka Magufuli kwa sababu vitu vilikuwa ni afadhali. Yaani sasa hivi kila kitu sasa hivi ni ghali. Yaani sasa hivi kama mtu kujenga sasa hivi ndo asahau.
Kinachotukosi kinatuumiza sana mafuta kupanda bei. Na sio mafuta tu, ni mfumuko wa bei wa kila kitu. Maisha ya Watanzania ni magumu. Watanzania hawana ajira. Kwa sababu Watanzania kama tungekuwa tuna ajira, hata vitu vikipanda bei hatuwezi kunungunika wala hatuwezi kusema. Lakini Watanzania hatuna kazi. Ni karibia robo tatu ya Watanzania hawana ajira. Hawajaajiriwa serikalini. Ni robo tu wameajiriwa serikalini. Sasa tutapata wapi pesa kukidhi mahitaji yetu? Kila kitu kimepanda bei, kila kitu kinapanda bei. Sijui hii nchi inakwendea wapi.